Kwanza tunataka gavana apige marufuku chakula na mokokaa ni vitu tofauti. Mokokaa na miraa ni vitu tofauti. Kwa hivyo apige marufuku zisiuzwe pia Kongowea.
Wakazi wengi wanaendelea kutoa maoni yao kuhusu miraa. Hii ni baada ya viongozi wa Kiislamu kuweza kusinikiza gavana wa Mombasa kuweza kuban mmea huo kuingia hapa Mombasa. Wengi wakiweza kusupport huku wengi wakiweza kupinga swala hilo.
Hiyo miraa ifungwe kabisa.
Kwa nini miraa ifungwe?
Unaharibu watoto wetu.
Je, wewe unachonga?
Mimi sichongi.
Kwa nini wewe uchongi na unataka miraa ifungwe? Je, wenye wanatumia
Kwa sababu siwezi kula miti, miti inakuliwa na mbuzi.
Na je, watu wenye wanafanya biashara ya miraa unatarajia nini kwao?
Watafute biashara zingine.
Yes.
Biashara ziko.
Haya ni maoni yake kutoka hapa Mombasa.
Mi naitwa Jared. Mimi kama mfanyibiashara, mimi ni mfanyibiashara yenye inaendana na miraa. Sitaki miraa ibaniwe. In any case miraa ikibaniwa na sigara, hata biashara yangu itarudi chini.
Yaha, wewe umesema hutaki miraa ibaniwe.
Mi sitaki miraa ibaniwe. Iwekewe tu restrictions lakini isibaniwe.
Kumekuwa na shutuma kuwa na nini viongozi wa kidini ya Kiislamu waliweza kusema pale miraa inafanya watoto wao hawasomi. Nyinyi wenye mnafanya biashara ya miraa watoto wenu mnasoma. Je, unaweza ongelea nini kuhusu hilo kauli?
Ndio maana nimesema waeke restrictions vile baa imewekwa, hakuna watoto kuingia kwa baa. Sasa miraa pia waweke restrictions na penye inauzwa iuzwe mahali fulani. Kama pombe huwezi uza pombe kwa duka, inauzwa kwa baa. Miraa pia iwekwe specific place, usiwe kama ni kwa baa, iuzwe kwa baa na watoto hawataingia kwa baa.
Maana?
Mimi najua juu last weekend tulikuwa na mkutano pale Unique na Monday tulikuwa tunafaa tukuwe na mkutano na maandamano pale TUM. Lakini mimi sikuenda juu sikuwa kazi. Lakini kama maandamano ikiitwa, mimi nitaenda kama mfanyibiashara.
Yes.
Kwa jina ni Mjomba Jared. Maoni yangu ni kwamba hiyo inaweza kuwekwa restrictions tu kuliko kuban, sababu hata wakisema wanaweza ban haitafaulu, sababu miraa ni mmea ambao umepandwa hapa hapa Kenya tayari, ushaona? Huu ni mmea wapandwa hapa Kenya, hauwezi ban, hata ukafanya vipi itatufikia tu hiyo miraa. Wao waweke restrictions waone vile ambavyo watoto hawataweza kuaccess. Maanake hiyo ni biashara ya mtu, ni mtu afanya biashara, ategemea hiyo biashara kula, kulipa fees nini. So mi naona tu waweke restrictions instead of banning, sababu itakuwa ngumu kuban.
Yes. Kama Pan TV Media, hii ni baadhi ya maoni ya wanabiashara. Kuna mwanabiashara hapo pia na wakazi wa hapa Mombasa kuhusu miraa kuweza kubaniwa pale. And guys, let us meet in the next episode.